Gentlemen, mabibi na mabwana, unaambiwa kwamba mwimbaji wa singeli pia ni rapper.
Tell us. Here we are. Okay.
Kikao, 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 sema kikao, kikao, D Voice kikao,
Chakamatiku. We chakamatiku. Chakamatiku. Chakamatiku.
Chakamati kuu.
kikao,
Ah!
oye kikao, kikao, sema kikao, kikao.
Oh, chakamati kuu. Oh, chakamati kuu.
Chakamatiku.
Wa.
Ah, noma sana.
Oh yeah.
Chakamati.
Umeamini kwamba waimba singeli pia ni marappers, eh?
Yeah.
Tunachanika.
Hey, watu wanachana.
Kweli?
Yeah.
Hivi unachana kabisa?
Hey.
Hivi chana tusikie.
Hii itakuwa exclusive kwa mara ya kwanza.
Chana, chana, chana. Kwa mara ya kwanza D Voice anachana, by the way.
Kwa mara ya kwanza. Twende kazi.
Yeah.
Yo. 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 Tupo kwenye kikao, sisikize usikose.
Yeah.
D Voice pale nimekuja na tosi.
Sheesh.
Tupo tumejipanga, tumekuja kibosi. Siku tukitoka nakula, ha, unanionaje ukinitazama? Naniweza sana kamwili kangu naisika na kudanganya.
Yeah.
Upole wangu mimi ndo unaokufanya shindwa kuniogopa na kutunza yangu heshima. Sina kupa pesa unatamba kwa shoga yako kwamba umeniweza lafu mimi fala wako.
Yeah. Yeah.
Sasa nakupa mimba katambe kwa babako.
Hey!
Baba hii mimba amenipa kiboko jini.
Oh yeah.
Huyo anaitwa Jini.
Basi iko verified.
Noma sana. E bana, kama umeweza kufuatilia time hiyo fupi sana, umeweza kugundua kwamba huyu jamaa ambaye anabonga hapa time hii hapa anaitwa D Voice, au sio? Moja kati ya saini mpya kabisa yenye mafanikio makubwa naweza kusema so far.
Mhm. Indeed.
Yes, kupitia WCB right now, kwa sababu Swahili Kid tunamaanisha kweli ni Mswahili.
Yeah.
Umeelewa?
Yes.
Anaimba, anachana, anaimba kila aina ya muziki.
Yeah, kila kitu anafanya.
E bana, D Voice, karibu sana.
Asante sana brother.
Unajisikiaje?
Mimi najisikia vizuri sana. Kwanza usiku umekuwa ni mzuri, hali ya hewa inaruhusu, kila kitu kipo sawa, umeme upo.
Yeah. Yeah.
Kila kitu kiko sawa.
Hakuna kelele za umeme.
Una enjoy lakini?
Na enjoy, yes.
Noma sana. Leo hii tunazungumzia kuhusiana na nafasi ya management kukuza na kuuza kipaji cha msanii.
Ndio.
Kwenye maneno yako niliyoyasikiliza leo siku nzima ni kwamba wewe upo kwenye management bora sana.
Yes.
Wengine wapo kwenye kikundi fulani cha wasanii.
Yes.
Umeelewa?
Ndio.
Niambie, management yako ndio kitu ndio inapangilia kila kitu? D Voice kuanzia muonekano, kuanzia kila kitu unachokifanya, kuzungumza, na kitu gani cha tofauti zaidi umekishuhudia tangu umekuwa WCB?
Kwanza sisi ni wafanyabiashara. Kama wafanyabiashara hatujifanyii biashara sisi, tunafanyia biashara ambao wanatupokea.
Yeah.
Yaani sisi ni bidhaa, kwa bidhaa zetu tunaziuza kupitia Watanzania. Ina maana tunapofanya kitu tunafanya katika asilimia ambazo tunazo sisi kama wafanyabiashara, zingine tunawachia sasa Watanzania wenyewe waseme kwamba hapa wanaona kwamba hata kama kutakuwa na kasoro lakini zisiwe eti ni kasoro ni nyingi, si unajua?
Yeah.
Sababu ulivyo uwezo ukafikiria kila kitu ambacho mtu anakiassume. Kwa hiyo sisi kama wafanyabiashara tunaangalia bwana, kitu fulani tukifanya kitakuwa sawa, tukiona mapokezi yake sio mazuri tutachange, tutaangalia alternative way nyingine.
Okay.
Tunafanya nini mradi watu wapate biashara bidhaa nzuri. Yes.
Kuna kitu gani ambacho Yeah.
Before that, Amo, sorry. D Voice ambaye alikuwa hayuko kwenye management.
Yes.
Na D Voice ambaye sasa hivi yupo kwenye management kubwa.
Yes.
Record label kubwa. Tofauti yake ni ipi?
Tofauti ni vingi. Kwanza ukiangalia the way kazi, support, promotion. Ukiangalia tu nimeingia Wasafi na mwezi, lakini nipo balozi wa Mr.
Yeah.
Kibubu, kibubu cha sikukuu ambayo
Yeah.
Okay.
Yeah.
imeingiza hela nyingi sana kwa upande wangu. Hela ambayo sikuwahi kuyashuma au kuishika kwa haraka haraka hivi, kuishika kwa pamoja.
Yeah. Haijatokea hii msanii anakuwa tu anasainiwa alafu my endorsement.
Yes, yani sijaiona Tanzania. Kwa hiyo mimi ndio msanii wa kwanza.
Okay.
Au kama ilitokea labda sijapata historia zao. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana ukiangalia mapokezi yake, the way hata promotion lokuwa wananisupport kazi zangu za sasa hivi.
Yeah.
Za zamani wameongezeka, sasa wamewapata pia wa kuwasaidia kunisupport wakubwa zaidi.
Yeah.
Yes, kwa hiyo kuna tofauti kubwa sana na nyingi mno, yes.
Okay. Ni kitu gani ambacho sisi watu wa nje hatukijui ambacho kipo ndani ya WCB? Kwa sababu shauku ya vijana wengi sasa hivi kwenye industry ni kwamba tunahitaji kuingia kusainiwa na WCB. Ikiwa wewe umepata hiyo nafasi, ni kitu gani ambacho sisi wa nje hatukijui kuhusiana na WCB?
WCB wanafanya sana kazi sasa. Yaani kama uwezi, inakupa sana shida. Inakupa sana shida kwa sababu unaweza kukuta kama mimi hii wiki nzima na shoot. Unaona nikitoka kwa interview naenda na shoot, kesho asubuhi na shoot tena. Na maana kesho na shoot tena mpaka kesho kutwa asubuhi. Kuona kuta yani ni wanafanya sana kazi kuliko unavyofikiria. Hapo uzuri sisi pia tumeelewa katika mazingira kwamba pambania mwenyewe.
Yaani kwamba tujue wewe kama msanii unaweza kupambania, sio kwamba eti tunaletewa tu kwamba eti nyimbo hiyo imemixiwa, kasimamia nyimbo yako, kasimamia video yako.
Yeah.
Jua script za video yako zitakuwaje, location ni wapi, upoje. Kuna kuta kwenye simu baada ya kujaa mademu wamejaa script. Washangaa jamani. Unajua? Baada kwenye simu kujaa mademu washangaa umejaa seti bwana.
Yeah.
Meneja anasikitika.
Amesikitika.
Yani ni cha kuhakikishia tu kwamba WCB wanafanya sana kazi mno.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kiasi ambacho ujue sisi wasanii tunafanya kazi, lakini tunaona sasa mwenye hela yenyewe bado hatujamfikia kiwango chake cha kazi.
Yeah.
Yeah.
Yaani Simba anafanya kazi kuliko sisi wasanii wake na ndio mwenye hela.
Yeah.
Kwa unaona kabisa hata kibinadamu kabisa hii inatia aibu jamani, eti nikae nilale nijiteke hapana. Kwa hiyo WCB wanafanya sana kazi.
Alikuja Lukamba by the way, alizungumzia kuhusiana na hilo hilo swala.
Yes.
Yeah, wewe umekuwa mtu mwenye bahati sana.
Sana.
Kila kitu ambacho unakifanya naona kimekuwa programmed sana, yani watu wamepangilia ili uweze kuishi kwenye huo mtikasi.
Ndio. Yes.
Unafahamu historia ya WCB? It's like watu ambao wamepitia, kuna watu ambao wamekutana na changamoto, kuna watu wamepotea pia kupitia WCB kwa maana baada ya kutoka.
Ndio.
Hizi zote hizi story na nini na nini, kuna namna ziliwahi kukliki kwenye kichwa chako, na ilivyo click ulipata reaction gani, na ukiwa unafahamu kwamba unaenda kuwa msanii wa WCB?
Kwanza mimi naamini Mungu kila mtu kampa njia yake. Njia alopita mtu fulani siwezi kupita mimi, na njia ambayo napita mimi kesho na kesho kutwa akatokea msanii mwingine, sisi bado tunahitaji watu wengi sana. Kwa maana mimi nimesainiwa, atatokea labda mwingine atasainiwa, ina maana yeye pia atakuja katika njia yake.
Yeah.
Hata ukiangalia na maana mwingine labda alikaa benchi muda fulani, mwingine muda fulani, yani tumbo katika tofauti tofauti, sio kwamba eti tulikaa eti kwamba imewekwa kwamba baada ya miaka 5 tunatambulisha msanii, no. So sikujenga hicho kwa sababu naona ni katika njia zao walizopita wao, kwa sababu hata ukiangalia alilotoka wa kwanza na alilotoka wa pili, kila mtu katoka katika njia yake, sio kwamba eti watoka katika njia moja. Labda kama mwingine alitoka kisa maji, mwingine akatoka kisa maziwa, kwa hiyo yani hawezi kuwa sawa. Kwa hiyo hata mimi nitakapotokea itatokea kwamba katika njia yangu. Kwa hiyo ina maana sikujenga eti kwamba eti da nitatokea kitu fulani, no. Mimi naamini kwamba wakati wa Mwenyezi Mungu, Mungu chochote alichokileta cha kwanza ndio iko, kubaliana nacho.
Yeah.
Usikipinge kwamba bwana mimi ni chizi kweli, chizi kwa wakati huo. Kwa hiyo jua sasa na solve vipi. Kwa hiyo nimejiandaa, lakini sasa eti kusema eti nilifikiria mtu fulani alifanya kitu fulani, no. Japokuwa wengi wao sana walishavunja imani. Ujue sisi tumekuja kipindi ambacho boss kidogo kama vile watu wengi wamemuignore. Kwa hiyo kuna namna fulani yani the way like yani kwamba kwa uaminifu kidogo umepungua kwa wasanii, anaona
Diamond.
Yeah.
kwamba madogo anaweza akachange, si unajua.
Yeah.
Yani ametoka afu
Kwa
Ah, okay, ni kama amekata tamaa.
akanibadilikia.
no, sio kukata tamaa, lakini unajua ilivyo mtu wa kwanza akishatokea kitu fulani akafanya akaona kwamba da madogo labda inawezekana akazingua, si unajua. Kwa tupo katika kupambana na hiyo hali na kuaminisha kwamba sisi bado tupo katika vijana.
Inakuwa ngumu Ni sababu ipi inaweza kumfanya D Voice avunje mkataba na WCB?
Mimi nahisi sababu itakofanya ivunje mkataba wa WCB sijajua, kwa sababu Mungu ana mipango yake, lakini sio miongoni mwa vitu ambavyo naviwaza. Unajua ukiangalia WCB Kitanzania ni lebo kubwa sana, Afrika pia ni lebo kubwa sana, yani miongoni mwa lebo ambazo kubwa Afrika WCB ipo. Kwa hiyo sasa eti siwezi kutoka sehemu kubwa nikaenda chini. Ila maana tangana sababu yenyewe nini kimetokea, nini kinahitajika, na je kipo ndani ya makubaliano au nimeamua mimi mwenyewe. Kwa hiyo uzuri wake sheria hizi zinaongeaga, mikataba hizi ni sheria. Kwa hiyo maana tutaangalia tu kwenye sheria iko sawa, iko sawa. Kama iko sawa tutaendelea na kazi. Kazi Mungu tutaangalia.
Tukibaki kwenye mkataba,
Yes.
Yeah.
natamani kujua ulipopewa mkataba for the first time, kipengele gani ambacho kilikuwa ni kigumu sana kwako?
Yeah. Kipengele ambacho kilikuwa ni kigumu sana. Ngoja nikumbuke. Kusoma mkataba nilisoma mara 4. Hiko ndio kilikuwa kipengele kigumu kabla.
Mara ya kwanza hola, ya pili hola.
Nilisoma ili mradi nisije ikaonekana kwamba labda nimeonewa au labda mimi nione kitu kimeonewa. Kwa hiyo ilikuwa lazima niusome sana, lakini kwamba kwenye vipengele maana paka nimesaini nimefanya kitu ambacho nimekielewa, nimesaini kitu ambacho nakielewa. Kwa hamna kipengele kigumu kwenye mkataba.
Okay.
Yeah.
Ugumu ulikuwa ni kusoma mara 4.
Yeah, yani kusema yani kwamba kuhakikisha mkataba siukosei, kwamba kwenye kila sehemu hapo napoenda kwamba niwe na pointi zangu na nisikosee katika pointi za uongozi pia. Yes.
Yeah.
Okay.
Unafahamu kwamba upo kwenye record label ambayo bosi wako ni mmoja kati ya watu ambao aliwahi kuwa ignored kwenye baadhi ya media.
Yes.
Kuna watu walikuwa wanazingua kwenye kucheza kazi zake, na of course ilikuwa ni changamoto, lakini kwa yeye ni kama ilikuwa fursa, umeelewa, kwa sababu ameweza kutusua kupitia yeye upande.
Ndio. Ndio.
Unaamini kwamba media zina mchango wa kumshusha au kumpandisha msanii?
Ningependa niseme kwamba kilivyo kila kitu kina nafasi yake. Kila kitu kina nafasi yake. Mfano Sisi ni wasanii wa WCB na kila mtu anajua WCB ina nguvu kiasi gani.
Yeah.
Lakini sisi wasanii wa WCB tusipokuja hapa kufanya interview haimaanishi kwamba interview hazifanyiki.
Yeah.
Wasanii wengine wanakuja. Kwa haimaanishi kwamba eti labda tuna mchango katika kama hivi tulivyokuja ni mchango, lakini kwamba sio eti tusipokuja ndio nyinyi hamfanyi kazi. Kwa hivyo hata kwa wengine hivyo hivyo inamaanisha kwamba eti ukisema ufeli kwamba eti watu tukate tamaa kila, hapana. Kwa tutaendelea na kazi nyingine, tutaangalia alternative way. Tuwezi eti kila mtu akana tuchukia, tutaangalia na watupenda hivyo tutaishi nao.
Tunaondoka nao.
Tutaishi nao wanatupenda, yes.
Okay. Umesainiwa kwa muda mchache na umekuwa very open kwenye media tofauti.
Ndio.
Yeah.
Na ni kitu tofauti sana hata kwa medias na wasanii wa WCB.
Yes, yeah.
Tumekuwa tukiona wasanii wengine wa WCB hawashiriki kabisa kwenye media zingine.
By the way, inabidi tuwapongeze.
Yeah, kwetu sisi ni heshima pia.
Yeah, yani makofi, maua yenu bana.
Yeah. Meneja, maua kwako.
Bana.
So kwako imekuwa rahisi sana kutembea media kwa media.
Yeah.
How and why umeamua kuwa hivyo?
Uzuri kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu, hii nipo katika mipango. Unajua watu wengi sana wanaamini sisi tuna mabifu nao, lakini sisi tupo poa kwa sababu si kila mtu anafanyaga kazi zake anavyojua yeye. Yani kila mtu, kama mimi sasa hivi siwezi kuacha kwa kupambania ugali wangu nikapambania tu unanichukia, no.
Yeah.
Kwa hiyo sisi tulivyo labda tu ni katika mpokeaji, unaweza kuta labda mtu fulani una ugomvi naye kwa anaona atazingua. Sasa mimi sina ugomvi na mtu yote, sina ugomvi na wewe, sina ugomvi na media yote.
Yeah.
Kana maana kokote ambapo naona kuna fursa itanisaidia katika kitu changu mimi mwenyewe, naenda naomba uongozi ruksa, kama iko sawa, tunaangalia iko sawa tunafanya. Kwa kuna sehemu pia usiponiona ujue siko napo sawa.
Au kuna sawa.
Wamekataa.
Na una willing ya kumaliza tofauti na watu na media ambazo haziko nazo, amko nazo sawa.
Shetu kwa mimi Tanzania bado sijaanza kuwa na mabifu na media yote. Mimi sina bifu na media yote. Kwa hiyo inategemea tu
Kwamba adui wa bosi sio adui wako.
No, adui ya tajiri ni adui yangu. Hai, hapo tunauana. Wenyewe pointi hapo tunauana. Kwa hiyo it depend umekujaje. Kwa hiyo ilivyo sasa ukituletea vitu kama hivyo, tumekuja tumenipokea vizuri, tunaongea vizuri, kwa hiyo tunaishi poa tu. Kwa hiyo lakini ukitokea kwamba kuna namna fulani tuko sawa nini, tunavunga, tunaangalia sehemu nyingine, maisha yanaenda.
WCB ni sehemu ambayo kumsaini msanii inachukua process.
Yes. Yeah.
Yaani watu wanakaa chini, unaweza ikachukua muda mrefu sana mpaka kuja kumsaini.
Yes, sir.
By the way, kulikuwa na kimya kirefu sana mpaka wewe umekuja kusainiwa pia.
Yeah.
Unafikiri ni kitu gani ambacho amekiona WCB kwako?
Siwezi sema, labda umuulize manager hapo. Labda manager ndio yupo katika uongozi.
Manager.
Meneja, tuambie meneja.
Ni kitu gani ambacho special mmeona kwa D Voice ambayo mnaona kwa wasanii wengine ambao wachanga wanachipukia wengi ambao Tanzania wamejaa, mkasema ni D Voice?
Kikubwa sana ni uandishi wake. Uandishi wake, na ana talent kubwa sana. Sawa. Anaweza kufanya muziki mbalimbali. Anaweza kufanya singeli, anaweza kufanya bongo flava, yani muziki yote huu bana anaifanya.
Yeah.
Talent yake tu imetosha, yes.
Ndio imewavutia nyinyi.
Imetosha sana.
Kuna mdau anasema kuna uhusiano gani kati yako wewe na Zuchu? Yani it's like nyinyi ni ndugu? Na je, Zuchu anahusika kwa namna moja ama nyingine kushawishi management kusaini wewe?
Yeah, Zuchu mimi ni dada yangu, mimi nasema dada yangu kwa sababu ndo mtu wa kwanza kujuana naye WCB pale kwa wasanii, ndo mtu wa kwanza kufahamiana naye, na hata mara kwanza Simba mimi aliniona kwa Zuchu nakumbuka. Kwa hiyo Zuchu mimi ni dada yangu kabisa. Kwa hiyo yani ndio mimi naishi naye kama dada. Kwa hiyo ni mtu ambaye wa kwanza kuchangia kwa sababu nilikuwa naimba pale studio kwa siku kwa Simba, kwa hiyo akanishoot clip akamwambia Simba msikize dogo anajua. Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu ili kwa bahati yangu. Kwa hiyo ukiangalia tajiri pia akapokea, dogo kweli noma nini. Kwa hiyo ni mtu ambaye hata sasa hivi mtu ambaye anapambana, ndio maana ukiingia hata katika albamu yangu ipo kuna nyimbo mbili nimefanya naye kwamba kuonesha kwamba yani kwamba hiyo moja kwamba imekaa kwamba ni mtu na mdogo wake, kwamba tumekutana bwana, hii asante Dazu, ndio ilivyokaa.
Yeah. Yeah, ambayo hiyo ni abnormal hiyo.
Kwa hiyo yes, ni dadangu.
Yeah. Kwa unajua madhara ya kuwa na dada lakini.
Sasa kwa sioni madhara yake yote. Mfano kama mimi kuwa na dada kama Zuchu, shemeji yangu tajiri, ana hela, unajua bosi.
Yeah.
Hana baya.
Kwa sioni madhara yote.
Okay.
Mbona kama una madhara gani? Hii mfano. Kuna shemeji tajiri, ana hela, amnyanyasi, amtesi. Kwa hiyo mimi Zuchu kwa dada yangu ana shemeji.
Umebariki.
Heshima ungekuwa usingebariki.
Mimi tubaki hapo hapo kwa Zuchu.
Yes.
Yeah.
Video ya Bam Bam ni moja kati ya video kali sana, yani sana 100% nakupa hongera.
Kali sana. Sana sana sana. Nafikiri mi na dedicate ile pia kwa mwanamke ambaye nampenda.
Asante sana, asante sana.
Okay, Bam Bam ni kali sana na inaendelea kufanya vizuri sasa hivi kwenye digital platform.
Yeah, really, bam bam.
Ndio.
Ni ugumu gani ambao uliupata wakati una shoot na Zuchu? Kwa sababu ukimwangalia like haukuwa comfortable kuna baadhi ya scene. Is it kwamba kwa sababu unamchukulia ni dada Au tu ile uoga like okay, huyu ni Zuchu ujue.
No, ujue Zuchu mimi ni dada yangu. Ukiachana na dada naheshimiana naye. Kwa hiyo kuna ile hata mfano sasa hivi akiwepo bi mkubwa hapa hatuwezi tukapiga stories, unajua ile kukaa comfortable kondo. Zuchu mimi ni dada yangu naheshimiana naye kwa hata location. Kuna vitu, kuna sehemu hata kama umekaa pale na mchumba atakuwa mkumbatia na dada. Naye sasa dada, si unajua.
Inakuaje? Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa tu labda kwa sababu ya dada. Then pia ujue yeye ni mzoefu sana kuliko mimi. Ujue kafanya sana video, alafu kisha kwa safi kuna uzoefu unaongezeka. Kwa labda inawezekana labda ni kitete kwa mara kwanza.
Yeah.
Tunashoot pia video nyingine ambayo tu nimezama, labda tuone pia rahisi.
Itakuwaje? Unaweza ukachangamka zaidi.
Kuna improvement ambazo tutaziona.
Yeah.
Wish for the best.
Nafahamu kwamba kuna time uliwahi kufanya interviews nyuma nyuma huko kwamba uko kwenye mahusiano na iliwahi kusemekana kwamba baby mama wa Ibra yule wa Konde Gang
Amen. Yeah.
Sky Sugar.
ni kwamba ulikuwa naye wewe. Siku ya utambulisho wako pale Simba alisema mwanangu, kwa hili bodi hili mtoto fulani vitolu na nini utawakula.
Yeah.
Sasa hivi status yako ikoje kwenye mahusiano?
Sure kwamba si vilivyotokea vimetokea.
Yeah.
Yeah.
I think so for now na wish nipate mwanamke ambaye asa sio kwamba eti siwezi kudate naye eti kuna vitu vilishatokea kwa hiyo sio hatuko poa yani.
Tushafunika kombe.
Mi naomba niulize, ilikuwa ni kiki au was it for real? Kwa sababu unamjua Sky na Sugar.
Ah, for real. Yeah.
Ni kweli?
Yeah, nilikuwaga mtu wangu zamani. Kwa hiyo sio sasa hivi. Sasa hivi kila mtu ana mitikasi yake. Kwa hiyo nipo katika kuona mwanamke ambaye nampenda. Niona mwanamke ambaye ninaona kabisa kwamba kimteremsha unajua mwenyewe kwamba haujui.
We, haujui.
Ndo,
Okay.
tangu umesainiwa WCB, ni kitu gani ambacho umeona cha kitofauti sana?
Yeah. Tofauti utendaji kazi. Utendaji kazi wa ndio nafanya zamani na sasa hivi tofauti ujue. Yo, so nafuatilia sana kazi zangu. Hiyo zamani kunaweza karekodi tu ukamwachia producer mix nini, sasa hivi lazima uhakikishe bwana vocal yangu inalia poa nini, si unajua kwa sababu unaona kabisa kufanya kazi na mtu kama Simba kwa vocal yako kutoka mbali unaweza unaonekana kiande hapa muda sio mwingi, si unajua.
Unazingua.
Mm.
Kwa hiyo tunaangalia vocal na usimamiaji wa kazi, sisi tunasimamia kazi zetu wenyewe. Tunapeleka tu ofisini pale kuhakikiwa na kutoa marekebisho. Kwa hiyo ufuatiliaji kazi, utendaji kazi ni mkubwa, juhudi nini tofauti na mara kwanza. Yes, no.
Bana meneja, kwa nini hatuna blue tick?
Ndio inafuatiliwa sasa hivi.
Okay.
Yani hiyo lipo chini ya Bwana Kim na imeweza kufuatiliwa sasa hivi, lina kama wiki sasa hivi.
Mm.
Yeah, yes.
Lina kama wiki sasa hivi. Kwa muda si mrefu kila kitu kitakuwa kwenye mstari wake.
Kuna namna ya kukata wewe kutokuwa na blue tick?
No. Kwanza mimi naamini kwamba blue tick ni uzuri, mashabiki wanaona kazi. Kuna blue tick sasa hivi unauza 30,000. Unajua?
Yeah.
Kiingia mtu ana followers 50,000 ana blue tick.
Nyingi sana. Mm.
Unajua? Wengine ana followers 800 ana blue tick. Kwa hiyo sioni kama ni mchongo sana, ila ni heshima ambayo kwa msanii ukiwa nayo. Hata unapotaka kumDM mtu wa nje labda nini ujue.
Yeah.
Mm.
Yeah. Then hata hivyo mimi account yangu ilikuwa na mafans wengi sana.
Shazi, yeah.
Yeah.
Kwa hata baadhi ya viongozi walikuwa wanataka kutoka serikalini kwa wanataka kunicheki, wanashindwa kujua bwana dogo ni upi.
Mm.
Na maana kama nibadilishe vile jina katika D Voice.
Yeah.
Mm.
Ili mradi kutofautisha. Kwa hiyo nahisi itatengeneza kwamba kujua tofauti. Kwa pia hainikati sana kwa sababu unajua kwamba mashabiki wanaangalia kazi nini, ukiangalia watu wana view nini. Kwa hiyo japokuwa nikiwa nao pia itakuwa ni heshima. Kwa hiyo tupo watakupambania pia.
Yeah. Diamond ameamua kuwekeza pesa nyingi sana kwako.
Yes.
Ameamua kuondoka na Singeli.
Yeah.
Kwamba sasa hivi mimi naondoka na Singeli kwa sababu ameona thamani kwenye huu muziki.
Ndio.
Kwa wadau na waimbaji wa Singeli Tanzania, unafikiri nini hasa kifanyike kutokana na uwekezaji ambao umefanyika kwako?
Au wadau na wa muziki wa Singeli ni time yetu sasa. Ukiangalia Wasafi Festival imeenda kutupa, ukiangalia Wasafi Festival imeenda kutengeneza heshima sana kwa wasanii wa Singeli.
Yeah.
Zamani wasanii wa Singeli kaonekana ni msanii mfano wa kufungua show na kufunga show.
Mm-hmm.
Lakini ukiangalia Wasafi Festival nzima wasanii wa Singeli hamna msanii ambaye kafungua show wala kafunga show.
Mm.
Show anafunga Diamond, anaweza kaanza labda msanii wa Bongo Flava like Barnaba nini. Ili mradi kutengeneza kwamba wapo katikati, kwamba sio wa mwisho wala sio wa mwanzo.
Mm.
Ni wapo katika kujitafuta ili mradi wakue zaidi. Kwa hiyo niwaambie tu wasanii wa Singeli tumepewa nafasi, tusichezee. Sio vizuri kuchukiana. Ukiangalia mimi nimesainiwa hapa Wasafi.
Mm.
Siku nyingi imetoka collaboration ya Bwax na Mbosso ambao ni Singeli.
Yeah.
Ina maana zitatoka pia nyingine na watu wengine ambao Bwax hajafanya na mimi, kafanya na Mbosso ambaye kwanza kushangaa kesho kitukutwa mtu mwingine kafanya na Zuchu Singeli.
Mm. Yeah.
Ina maana tuangalie tu, tuzidi tu kuimprove kwa sababu tulishapata nafasi ya kusapotiwa huko nyuma ikashindikana, na kuna wengine ambao walijaribu kuwasapoti watu mwisho wa siku akimbilia mitini. Kwa hiyo tuone kwamba hii ni bahati tulioipata, kwa sababu nipo katika kuwakilisha wao.
Mm.
Kisha nangu asingeli kwa na maana kwamba kumtu unago makali nini, unaona bwana la Masimba Dangote anaweza akaua humo. Tumie hilo, tunaangalia bwana tunaishi nalo vipi katika kusupport. Bwana nimepata wazo bwana, anaweza kufanya tour sehemu fulani nini, kwa sababu kuna wenzetu hapo kwa wanafanya tour Marekani lakini bado hajapata ile nguvu tofauti.
Yeah.
Ujue na mtu fulani akienda akisema kwamba mtu wangu
Yeah, kuna yule anaitwa Rema Tajiri yule anapiga sana huko Ulaya.
Ya, inawezekana usimfahamu, mimi namjua sana Traveler ndo
Okay.
Yeah.
anapiga sana kule.
Yeah.
Kwa maana ukiangalia sasa Singeli nini sasa hivi tunapewa nafasi nini kwa kushaini mandege manini ni nidhamu sana. Zamani kwa unajua
Yeah.
Yeah.
yani ilikuwa tunaonekana watu fulani wauni, kwa tumewekwa katika katikati bwana. The way sio wenyewe tutakavyotaka tunaweza tukaporomoka, tutakavyotaka tunaweza tukakua zaidi kwa sababu tupo katikati. Sasa hivi hatufungui show wala hatufungi show. Show anafunga Simba mwenyewe sasa hivi, ina maana katikati hapa tupo tumechanganya na wasanii wenzetu kwamba nyinyi mko sawa na hao tu.
Yeah.
Unajua kwa
Yeah.
Kwa inabidi mjiongeze.
tujiongeze namna gani tujue tunakuaje sasa zaidi, kwa sababu tumetafuta heshima tumeipaka hapa. Kwa hiyo maana tutafute nyingine zaidi. Mtu akisikia kwamba kuna show la Singeli anajua kwamba yeye bwana so poa, yes.
Kuna
Wewe unakuwa comfortable zaidi ukifanya singeli au aina nyingine ya muziki?
Mimi nakuwa comfortable nikifanya ngoma yote yani. Sasa mimi navaa beat kwamba ukileta beat kwamba leta beat tuane sasa hivi ndio ilivyokaa kwamba leta beat tunyoshane. Kwa hiyo mimi nakuwa comfortable nikifanya dude lolote yani. Yes.
Hongera kwanza, nimeona uliposti ukiwa studio.
Yeah.
Kuna mtu akaja akacomment pale chini, da ni D Voice, una produce, unaandika.
Yeah.
Yaani ndio maana unachoka.
Yeah, yes.
Ni kweli kwamba sometimes unafanya production?
Yeah, mimi nafanya na DJ sometimes. Kwa hiyo maana nina arrange, ujue msanii sio kama si producer Singeli. Mimi producer wangu nampaga kazi chache sana.
Okay.
Kazi yake ni kuja tu studio kuniachia vifaa, mimi na record nini. So unaona kwamba anipige tu beat, aniachie vitu vingine anafanya mwenyewe. Ukiangalia hata kwenye albamu yangu sana sana vocal, nyimbo zangu zote nimesema mimi mwenyewe, vocal nimejirekodia mimi mwenyewe.
Yeah.
Kinachokifanya mimi ni kupeleka tu data zimixiwe basi. Kwa kuna muda najua kabisa hapa mimi mwenyewe najipata katika test hii hapa, kiingilia kitu fulani ingekuwa noma kwa huko. Ni ngumu sana kupaste kumhamishia mtu akuelewe. Kwa kuna muda anambia mnipishe kwanza kidogo nifanye mwenyewe afu ndo utanielewa. Yes.
Yeah, okay.
Versatility.
Yeah.
Ah.
Unafanya aina zote za muziki according kwako wewe unachokizungumza.
Yeah. Yeah.
In terms of singeli, unahisi una kitu gani special ambacho wengine wanaofanya singeli hawana na unawaua hapo?
Yeah. Na kwanza ningependa niwaambie, sijui tunaimba maneno yale yale ambayo kila siku yapo.
Yeah.
Yeah.
Kwa tofauti yangu nayo ni topic the way. Naona uimbaji wangu mimi ni tofauti na wengine. Melody, mimi ni singeli zangu napendaga ziwe na melody kali nini.
Yeah.
Topic zangu zinakuwaga ni kali the way ninavyowafikishia na lenga watu wangu. Kwa naangalia sana sana katika topic zangu, the way uandishi wangu nini, najikubaliki mwenyewe, najiaminia kwamba hii nikitoa Tanzania nataka support. Kwa katika singeli zangu nimetoa singeli 4 zote zimefaa vizuri.
Okay.
Kwa hiyo singeli mnazingatia sana katika engo yangu hiyo ya vitu vyangu mwenyewe. Yes.
Kwenye Swahili document
Wapambe limewashuka, shu limewashuka.
Sure.
Wambea limewashuka, shu limewashuka.
Limewashuka.
Wapambe limewashuka.
Ai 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 ai.
Ogopa sana hiyo.
Yeah.
Da, no Salman tumerejea kama Wapemba wanavyosema.
Nimependa. Okay.
Unajua Mpemba ukimwacha siku anataka umrudie. Unasikia bwana rejee.
Nirejee, nirejee bwana.
Rejee bwana. Unajua sasa sisi tumerejea, au sio?
Okay, yeah.
Na unaweza ukashuhudia live kupitia YouTube channel ya Mjini FM, nenda pale ka subscribe pia, lakini pia kama una chochote andika pale, mimi nitaona, au sio? Na wote ambao wako na namba ya Mjini FM 0683 925 925 easy, tutapiga story kuanzia hapo na unatuma ujumbe wako, D Voice yupo hapa atajibu, au sio?
925 925. Okay.
Mbona kama watu wanapiga simu? Anyway, tapokea.
Changanyikiwa.
D Voice, kati ya shabiki, producer, DJ, dancer, unafikiri nani ana nafasi ya kubadilisha mziki na ni kwa nini?
Nahisi tunategemeana kwa sababu shabiki hakujui kama producer afanye kazi. Na kama huwezi kurekodi bila producer, na dancer hawezi kucheza kama hujarekodi. Kwa naona mashabiki hawezi kuja kwenye show kama una nyimbo. Ina maana sisi ni vitu ambavyo vinategemeana.
Yeah.
Hivyo tuna nafasi, cha muhimu tu kujua kwamba dunia kadri inavyozidi kwenda inazidi kupanuka.
Yeah.
Kuanzia mavazi nini, ukiangalia hata mimi sana sana angalia wa Niger wanavyovaa, madogo janja Nigeria wanavaa kama sisi tushazima data, mtake msitake ndo nimevaa. Unajua?
Yeah.
Kwa naangaliaga sana kwa dunia inavyozidi kwenda inazidi kupanuka. Kwa lazima wajue mashabiki, ma producer nini. Kwa wanapopiga vitu producer apige vitu vya kwenye usasa. Dancer acheze vitu vyenye usasa. Shabiki pia amini kwamba ndio usasa ambao naenda, kwa lazima kubaliana na huo usasa ili mradi mziki wetu sisi ukue. Yes.
Ni hapo. Tungoje tupokee simu kwenye line.
Kasepa.
Okay, Kasepa.
Okay.
Bana, kupitia 0683925925 D Voice yuko hapa na yupo live kabisa. Una chochote cha kumwambia D Voice, basi cheki naye ili uweze kumshirikisha, au sio? Haya, kwenye line. Ni aje?
Safi, kwema.
Bana, kwema. Huyu ni nani kutokea pande zipi?
Mimi naitwa Bungeno MC kutoka Tabata Segerea hapa.
Segerea, au sio?
Eh bwana.
Bana, tupo na Swahili Kid hapa.
Ah, najua na ndio maana nimepiga simu. Namkubali sana D Voice, namuelewa sana.
Asante sana brother.
Mshikaji wangu katika tasnia ya muziki wa Singeli na nimefurahi kwa hapo alipofikia. Mungu ampe kila la kheri, lakini nilikuwa na maswali takriban kama mawili au matatu.
Okay.
D Voice kipindi anasainishwa Wasafi, mkataba wake ulikuwa ni muda mrefu kidogo kusaini.
Ndio. Yeah.
Lakini kutambulishwa katika crew ya Wasafi, timu ya Wasafi palichukua kipindi kidogo.
Yeah. Ndio.
Sasa nilikuwa nataka kufahamu hapa katikati kulikuwa na kitu gani kinaendelea.
Okay.
Okay. La pili?
Swali la pili, D Voice ni mtoto wa Kiislamu.
Yeah. Ndio.
Ana mahusiano gani na Mungu wake?
Yeah.
Kuanzia sasa takriban alivyoingia kwenye muziki wa Singeli na alivyoingia Wasafi.
Yeah.
Umemaliza au sio? Usema mawili.
Mawili.
Bana, shao sana kwako au sio? Ah, ina noma. Tunajibu.
Okay.
Okay.
Swali la kwanza akasema mkataba katikati.
Kuhusu mkataba afu ikakaa kimya sana.
Nipo hizi nyimbo zote tumetengeneza, ina maana tulikuwa tunafuatilia nyimbo nini, sherehe, kila kitu kilikuwa kinahitaji hela. Ina maana lazima, na hela sio kitu cha kusema eti afu ukizungumzia Wasafi sio kwamba tunazungumzia labda milioni 1 milioni 2, tunazungumzia labda kurekodi nini, mtujizo kutumia milioni, kwa maana nyimbo 10 hizo ni mchango kama milioni 10 hivi nini, kwa maana ni mchango hela ndefu tunazungumzia. So hatukuweza kufanya kitu ambacho cha kubahatisha eti kwamba umerekodi tu leo nyimbo itoke kesho, na maana lazima upikwe, uangalie utatokaje, watu lazima wakae na katikati watu watakuwa na project kwa hiyo wetu hawezi kama ukiangalia kina Mbosso ameachia nyimbo nini, kwa na maana huwezi ukatoka katika project za watu. Lazima uangalie bwana, project zishaisha, tupeleke project mpya. Unaona hata sasa hivi mimi nimeachia nyimbo, lakini sio kwamba eti kuna wasanii wengine Wasafi wameachia, labda wameachia juzi ndio nyimbo ya Bwax. Lava Lava naenda kuachia tarehe 22, lakini hapa mimi na kama mwezi, na maana wamenipa mwezi mzima kwamba huu ni wa kwako mdogo wako.
Tamba.
Tamba. Ina maana mchongo ulivyo ni kwamba ni katika kupeana nafasi, katika kuandaliwa mpaka hapo unavyoona nyimbo yenyewe inatoka hizo, naona kwamba zimechukua muda, tumeangalia marekebisho nini. Hivyo. Swala mimi kuwa karibu na Mwenyezi Mungu, mimi ni mtu ambaye nimesoma sana dini. All in all nimesoma sana dini. Kwa hiyo ni mtu ambaye sana.
madrasa
Kwa hiyo ni kitu ambacho lazima iendapo kwa Mungu. Mimi kwa kwenye gari tuna manager yangu anasoma soma Qur'ani. Kwa hiyo maana ni mtu ambaye ni Mwenyezi Mungu nipo naye every time. Everywhere. Kwa hiyo maana mimi ni mtu ambaye hata dua nini sala tunaishi nazo sana.
nyingi tu Kwenye line ni aje?
Na boy.
Oza oza, mambo vipi?
Choo choo baba.
Bana, huyu ni nani kutoka pande zipi?
Na mimi nataka kutia maneno yangu Ibra.
Ah, Ibra kutokea Zenje.
Niambie.
Bana, ndugu yako. Niambie, D Voice yuko hapa, una lipi la kumwambia?
Dogo huyo bwana. Dogo nimemuelewa.
Asante sana.
Na namtabiria mambo makubwa sana kwenye muziki na hapo alipo.
Jazakallah.
Amina, amina, amina.
Baada ya muda nampa siku nyingi, baada ya kwa miaka miwili kutoka leo 23 akifika 25.
Amen.
Atakuwa mtu mkubwa sana kwenye muziki hapo alipo.
Amen kaka, shukrani brother.
Ila nidhamu tu awe nayo dogo, asikajisahau, unajua wasanii hao.
Ndio.
Namkubali dogo, namuelewa.
Asante sana kaka.
Bana Ibra, tunashukuru sana.
Kwenye jungu la chakula, kwa hiyo hapo lazima ataiva tu.
Asante sana kaka. Asante sana.
Bana, shukrani sana Ibra.
Amani mwanangu, amani.
Haina noma. Unaposikia mtu kama huyu kutokea Zanzibar, Ibra, anasisitiza kuhusiana na nidhamu.
Yes.
Kwako nidhamu ina nafasi gani kwenye kurun michongo yako na kipaji chako?
Mimi naamini sana kwenye kumheshimu mtu kwa sababu sio gharama yote kumheshimu mtu. Afu naaminigi watu ndio wenye vitu, sio vitu vina watu. Yaani mwenye hii radio ni mtu, sio hii radio ina mtu. Yaani mwenye hii radio ni mtu. Ina maana huwezi kujua mtu atakusaidia kwenye nini. Na ukiangalia sio alitusaidia ni watu ambao kina Diamond tulikuwa hatuna hata ndoto. Tulikuwa tunawasikia, na maana nidhamu, heshima naipaga nafasi kwa sababu ni kitu ambacho naonaga kitu ambacho kina nafasi kubwa sana kwa sababu watu ndio wenye vitu. Ina maana ukimheshimu mtu anaweza kukupa kitu. Yaani ukiwa unagombana kila mtu hauna nidhamu, kila mtu akufagilia, ina maana Vingi sana utavikosa. Kwa naamini sana kwenda kumheshimu mtu ili mradi kubali tu kuwa mjinga, kuna sehemu ili mradi kuna kitu fulani ukipate.
Yeah.
Sababu ilivyo kila mtu mjuaji ujue.
Mm.
Kila mtu anajua hiki, mwingine anajua hiki. Na maana lakini sote ni wanadamu, na maana hatuwezi kuwa wakamilifu.
Mm.
Kwa mheshimu tu, hata ambaye kuna vingine vinaongea vya kukera, hata sisi kuna comment nyingine zinakuwa zinakera.
Yeah.
Kuna zinajenga, nyingine zinabomoa, so unaona tu acha tu niwaheshimu watu.
Mm.
Yes.
Nimeona kuna baadhi ya negative comment.
Yeah.
Mtu anasema watu wamewekeza hapo bure tu kabisa.
Yeah.
And unasikia amekuja kwenye timing mbaya sana, kama hana upepo na vitu vingine kama hivyo.
Yeah. Yeah.
Wewe huwa unazipokeaje hizi comment na huwa una react vipi?
Mimi kwanza ningependa nijipongeze kwa sababu nimetoka kwenye kipindi cha ushindani.
Mm.
Toka hapo kuna magoma ametoka. Ukiangalia kuna magoma ametoka afu ni maiti, ukiangalia goma kama Sele limeiti sana.
Komando.
Komando ukiangalia mashindano hapa namba moja trending mpaka sasa ikabidi nimwambie Simba bwana tutaoana. Unajua?
Yeah.
Kwa ina maana mimi nimetoka kipindi cha mashindano alafu ukiangalia nyimbo zangu tu kufanya vizuri. Kuwa katika namba moja sometimes, albamu yangu kuwa albamu namba moja, nimeshikilia pale namba moja takriban siku 10 sijui wiki 2 bambamu.
Yeah.
Mm.
Nimetia pale nyimbo kama 7 hivi trending.
Yeah.
Ina maana ni kitu kikubwa kwa mtu kiniambia eti nimetoka kwenye upepo mbaya sasa sijui nifanyaje, maana viashiria vya kuonesha nyimbo zinasikizwa ni hizo trending numbers nini mtaani, kionyesha watu wanaona nyimbo zinaitikiwa.
Mm.
Sasa sijui tena upepo mzuri unataka labda inawezekana labda anataka kuna namna labda inawezekana anataka, lakini sasa sisi tumetoka katika tunakuja kuingia vitani kabisa moja kwa moja kwa mboa, tunakuja kupambana kwa moja kwa moja.
Okay.
Yes.
Na kuna utaratibu.
Yeah.
Time ambayo naweza nikaassume kwamba ulikuwa pia kama sisi tu shabiki. Yani time ambazo stories za Hanstone kusainiwa na WCB and then kama ikashindikana hivi, umeelewa?
Yeah. Yeah. Yeah.
Kuna watu wengi, kuna wengine walisikitika, kuna wengine walisema fresh tu liwalo na liwe, umeelewa?
Yeah.
Wewe ulipokeaje ile moment, na maybe kuna time uliweza kumcheck hata Hanstone na ni mshikaji wako?
Hanstone ni mwanangu sana sana sana, kutana naye sana studio, ni mwanangu.
Mm.
So far Hanstone ana nini, sikujua sababu zinazofanya, kwa sababu siwezi eti nikasajiliwa eti niache kuulizia vitu vyangu kaulizia vitu vya Hanstone.
Mm.
Sijafikia ujamaa huo. Kwa maana mchongo ulivyotokea kwamba kama walishindwana ni kwa sababu zao yeye na uongozi ambao mimi sizijui.
Mm.
Kwa hiyo kama ilitokea, ina maana kama alisaini mkataba na kuanza kuachia project, ina maana kwamba ni yeye labda alishindwana tu na uongozi, lakini sio kwamba uongozi ilimshindwa yeye.
Mm.
Sikutaka kujua vingi kuhusu Hanstone, ila Hanstone ana talent. Kwa hiyo Mungu kila mtu kampangia kivyake. Pia labda Mungu akupanga hivyo.
Mm.
Shangaa labda alipangiwa sehemu kubwa zaidi au kapangiwa maisha yake yataendeshwa kwa namna nyingine. Kwa hiyo yes, hivyo labda.
Unawishi awe siku moja kwenye record label?
Yo, kila mtu anatamani, unajua sisi watoto wa Kiswahili, na maana tunapambana tuwasaidie wazazi wetu, ujue hamna ambaye anapambana kula bata. Kwa maana anatamani yeye awepo, kwa sababu akiwepo inatia nguvu, inatengeneza wasanii niliu wenye talent Tanzania tunakuwa zinazidi kwa wengi.
Mm.
Yes, yeah.
Wasanii ambao wako kwenye record label, labels sasa tuseme, unafikiri huwa unakwama wapi?
Yes. Sijajua sasa kila lebo labda inawezekana, unajua kuna namna fulani kuna lebo. Sisi tumekuta mfano kama sisi Wasafi ni kipindi ambacho tajiri yetu anaimba mziki, lakini sio kwamba eti mziki kaka kwamba nina shida ya kuiti, kashaiti sana na anaiti kila siku. Sasa kuna record label nyingine bado mabosi wao wenyewe wana hamu ya kuiti. Kwa hiyo ina maana labda nahisi labda kwa sababu labda ni viongozi, sisi wengine tunapata pesa kutoka kwa viongozi wetu.
Mm.
Kiongozi wetu kwamba anajua bwana msanii wangu nikitaka nimpe space hii na yeye mwenyewe, sio kwamba eti Simba hata sasa hivi asipoiti na nyimbo ataiti na kofia tu, unajua. Kwa ina maana sio kwamba eti ana shida ya kuiti, ana shida, sio
Nimependa hiyo.
You okay?
kwamba ana shida ya kuiti. Kwa hiyo sijajua kwenye record label inawezekana shida ikani, unaweza kuta bosi anatoa nyimbo nyingi kuliko msanii. Kwa hiyo labda ni nieleze.
Mi naomba nikuulize, ambaye anahusika kwenye kukuvalisha dress code zako ni nani? Kwa sababu ukisoma zile comments watu wanadisi sana.
Yes. Yeah.
Ah, anavaa hivi sijui nini nini.
Yeah.
Ambaye anahusika kwenye mavazi ni nani?
Mimi sana sana unajua naangalia target zangu pia, kwa sababu ilivyo kuna target unajua mimi naangalia kuna mtu ambaye hawezi kuelewa.
Okay.
Sasa kama ninachokiimba kuzungumzia labda hata wengine wanasema Diamond kasaini bure.
Mm.
Lakini angalia Diamond na akili timamu mpaka kansaini. Ina maana kwamba kuna muda mwingine tu wanakuwa kama vile wamepagawa. Kwa maana kila mtu ukimsikiliza mimi na target.
Yeah.
Ukiangalia huko mimi nitakuonyesha comment hapa za Wanyamwezi ambao wapo huko Mamodo nini wanatoa shout out kwamba mdogo wetu natia vitu. Kwa maana vitu ambavyo kuna vitu vingine sio kila mtu ataelewa, mwingine anataka uvae t-shirt uvae jeans nini.
Mm.
Yeah.
Sasa wengine ni vitu ambavyo vishapitwa na wakati. Tunaangalia dress code za Wanyamwezi huko mbele wanapindukaje.
Mm.
Sasa tuko ngitia kisketi kitupu si ndio kutoka kelele hapa jamani. Hata wapinduka ukaangalia kina Tune cha kina Lil Wayne huko anajizima data. Kwa hiyo ukishindwa kujizima data utakuwa hapa hapa, ndo nikasema utakuwa msanii fulani wa Tabata, si unajua nini.
Yeah. Yeah.
Okay.
Na maana sisi tunaangalia bwana nikitia dress code mtu anaona ah dogo kuna dada katia dress code fulani hivi. Au fashion zilivyo mtu kadri tunavyozidi kuzalisha ndo watu wanavyozidi kwenda, kwa sababu tu sio Diamond. Lakini angekuwa Diamond angesema ah Kaua, si unajua. So sipo kuwatafuta huko, unaweza kashangaa kesho na kesho kutwa kapiga bwana nataka balozi wa modo. Nini kwa tunaangalia hizo target nazo pia.
Kuna nguo zetu vaa hizi.
Yes, kwa naangalia kwamba modo hapa hivi nini, mimi naangalia sana watu Wanyamwezi sana. Yes, kwa hiyo naangalia Wanyamwezi sana. Nini jeans sijui nini hizi tunavaa, lakini sio kwamba eti zinakuheshimisha, unaonekana tu hata ukitia mapicha nini, lakini uangalia kina Asake unashangaa mtu katia mjinzi kama sketi nini. Kwa yes, like this.
Umetokea Temeke na Temeke ni sehemu ambayo kuna vipaji vingi sana, hasa hasa vya singeli.
Yo. Yeah.
Unahisi wanakwama wapi ikiwa kuna vipaji vingi na then wanashindwa kutoboa mapema?
Sana singeli wote kwa pamoja tungeacha ule uzao. Sisi tumekaa kama vile sisi ni wauni. Labda tukiacha hiyo tukapata wawezeshaji wazuri, tukawa tunaheshimu. Unajua kuna sehemu nyingine mtu anashindwa kukuwezesha, anaamini kwamba bwana watakuja kunitia ngumi nini huyu. Unajua? Kwa maana lazima tujiheshimu, tuamini kwamba muziki ni kazi.
Yeah.
Sio sema kutafutia wanawake au nini umaarufu. Kwa maana ukituti hivyo kazi yako, yes, Mungu atajalia.
Okay.
Weakness ya D Voice ni ipi?
Bwana kwanza nisikuongope bro. First of all mimi napenda sana kazi. Kazi zangu napenda sana kazi. Napenda sana kuwa mtu fulani mfuatiliaji wa vitu ambavyo tofauti. Tofauti yani mimi nawaza kuzalisha kitu kipya kwenye kila siku. Maana kiangalia hata namna the way mavazi nini, si unajua tunaweza ka comment sijui kavaa nini ki crop top, lakini ukiangalia unaona the way nimeassume kwamba kuna kitu fulani, kuna siku watu watakubali tu, hamna kitu ambacho mtu kikianzisha. Kwa hiyo mimi sikatagi tamaa nini hivyo, napambaniaga vitu vyangu leo, yes.
Hujataja weakness.
Siwezi kutaja.
Kuna wengine ndugu yangu Idi pale atakwambia bana mimi weakness yangu pesa. Mwingine atakwambia weakness yangu mimi
Kazi, ndio maana nakwambia narudi kwenye kazi. Weakness yangu ni kazi. Kazi bro. Yaani mimi sina chingine.
Kitu gani ambacho kinaweza kikakupagawisha ni mbali na kazi?
Kitu ambacho kinachonipagawisha mbali na kazi, bi mkubwa. Yaani nikiona bi mkubwa yuko safe na yuko mazingira poa, yani itanipagawisha sio poa yani. Kwa hiyo hamna chingine kwa sababu mademu hapo. Pesa ndo tunatafuta. Nguo nini, sijui magari nini, tutapata tu. Kwa bi mkubwa ukimpoteza sasa hivi huwezi kumpata mwingine. Kwa hiyo kinanipagawisha sana.
Yeah.
Yes.
Umekuwa maarufu sasa hivi.
Yeah.
Unafahamu madhara au gharama ya kuwa maarufu?
Yo, unajua ulivyo, sisi tumeelewa katika mazingira kwamba kubaliana unachokiingia, ukishakuwa maarufu hususan ukishakuwa safi utatukanwa. Kuna muda watu watataka kuona unashuka, kuna wengine wanataka kukupandishia vitu, kwa na maana madhara yake na faida zake tunazijua. Kwa hiyo mimi nimekaa kama nipo attention. Kwa lolote litakalotokea nipo tayari kukabiliana nalo. Ya shida tunaomba Mwenyezi Mungu nisije nikalewa sifa. Unajua kuna muda unaweza kufanya vitu kaongea sana afu Mungu akakuja kukupa maisha ambayo akufedheshe mbeleni huko.
Mm.
Kuna wasanii ambao walikuwa na hela nyingi Mungu kawapa afu mbele sasa hivi wanafedheka.
Okay.
Angalia hauna mia nini kwa fedhesha. Kwa hiyo tuombe tu Mwenyezi Mungu atupe maisha ambayo atakuja kutuheshimisha, sio kuja kutufedhesha. Yes.
Mbali na kazi ambazo zinafanyika WCB, umetuambia ni watu wa kazi 100%, yani ukiingia inabidi upambane.
Kazi kazi.
Yeah, mbali na kazi kazi, kuna maisha before ulikuwa unaishi nje ya lebo.
Yeah.
Na umeishi kwa miaka mingi.
Yeah.
Na sasa hivi uko ndani ya lebo.
Yeah.
Ulivyokuwa nje huku ulikuwa very free, unaweza ukafanya chochote unachojisikia.
Yeah. Yeah.
Sasa hivi koje kwenye lebo?
Kwanza kwenye lebo inanifanya ujue chingine unaweza kufanya very free kuto kujua thamani yako.
Yeah.
Unaweza kutembea kwenye mtukutuku nini kwenye mpikipiki unaona wewe wanangu mbona baridi tu chapu kwa tunawahi, lakini naona kwamba kwenye pikipiki mtu anaweza kaniheshimu. Aweza akatoa milioni 100 kwa mtu ambaye anapanda kwenye pikipiki.
Okay.
Msanii ambaye kwenye pikipiki, hata mashabiki wenyewe kwamba sasa tuje kuona nini wakati tunakwenda kusoma pikipiki. Kwa maana inanifunza kwanza kujua thamani yangu ni nini, ni vipi nifanye nipate hela nini. Kwa hiyo kuna tofauti kubwa sana ufree wa mara kwanza, wengine wanakuwa kuna ufree mfano kwa nao kwamba labda naweza nikazurura, kwa sababu ufree ambao ukiwa nao tu mwenyewe ni wa kipuuzi, hauna chingine cha maana. Utataka kuzurura, utataka kwenda kwa wanawake nini, utataka kwenda kushoot viclip nini, kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu lebo inasaidia ya.
Inasaidia.
Harmonize wakati yupo WCB ilisemekana kwamba aliwahi kupata fine kwa sababu alitoka kwenda ku have fun somewhere nje ya utaratibu na mkataba wake.
Yeah.
Kwako wewe tutarajie siku moja itokee hivyo, kwa sababu weakness yako maybe ni kwenda club, unatamani ku have fun, ukatokea ukavunja utaratibu wa mkataba, na kipi utatamani upate msamaha maybe, ama utatamani lebo ikuhurumie kwa sababu ya hiyo tukio?
Taangalia kama lebo iko sawa kisheria. Taangalia kama kuna namna ya kupata msamaha, nitaomba msamaha kwa kulungwa, nitahakikisha sasa paka msamaha sema mwisho. Kama kutakuwa na gharama ambazo natakiwa nifidie nitakuwa nazo, talipia.
Angalia ujue kile kitu kilivyo kipo kwenye usawa. Sasa hivi ujue dunia imepambazuka, kila mtu anajua.
Yeah.
Sasa hivi kila mtu anamuelezea, anajua sasa hapa kaonewa hajaonewa. Ukiangalia bwana tuende club, mkataba unasema msanii hatakiwi kwenda sehemu za starehe. Hivyo na hivyo niko sawa nalipa. Kama msamaha naomba, lakini sasa hivyo kwa sijajua maana hata kama yeye alilipa huko na maana tafsiri yake ni kwamba alishajua kwamba huwezi ukalipia kitu ambacho unaonewa.
Alikosa.
Yes.
Yeah.
Kipengele gani kigumu kwenye mkataba maisha yako pale WCB?
No, sio ni ugumu. Msingi sasa ni sehemu ugumu. Hamna mtu ambaye ataka maisha magumu.
Okay.
Yeah, sio ni ugumu, yes.
Msanii yeah.
Bosho Ninja alikuja before tujaenda huko. Bosho Ninja alikuja hapa akakuzungumzia vizuri sana
Yeah.
Yeah, kwanza alifurahi sana.
kwamba unapambana sana. Mimi nilimshika mkono D Voice, umeona, lakini sikuwa na nini wanasema husda.
Yeah.
Yeah.
Wala sikumbania, nikampambania. Una kipi cha kumwambia sasa hivi ikiwa alikuwa ni mwanako wa karibu kabisa?
Mshauri sijui Mungu ajalie watu wa hip hop wengi sana kwa wanalofani za Kinyamwezi.
Yeah.
Kwa watu fulani wanaga noma na mtu. Mara chache sana kukuta mtu wa hip hop ana shida na mtu.
Yeah.
So Bosho mimi ni bro still naanza, alisha support tukija nikashinda naye studio. Tushamlipa hela ambao kwa dizi hapo sasa kuna yeusi sana kwa Bosho. Kwa
Yeah.
Okay.
ningependa tu nitoe shukrani kwake kwa mchango wake kuhakikisha na mimi tu nimwahidi sitomwangusha juhudi. Toa kipindi hiko nipo na marehemu bro wangu anasimamia Msuba.
Oh yeah.
Mungu amlaze mahali pema peponi.
RP.
Mpaka sasa hivi ina maana tupata kupambana tutazidi. Bro, mimi na imani kwamba hata hivyo unaona wale tusupport zamani wanakuwa proud kwamba da dogo anaua anafika sehemu fulani. Yes.
Msanii gani ambaye ni nje ya record label ya WCB unatamani kufanya naye kazi? Una wish?
Mimi natamani kufanya kazi na msanii wote anafanya vizuri na nikiona kwenye nyimbo yangu navaa. Kuna msanii mwingine anafanya vizuri lakini sasa siwezi eti kuweka katika wimbo wangu fulani naona wewe sasa hapana hapana nafahamu mtu fulani. Kwa hiyo taangalia wimbo wangu nataka nini. Hata msanii ambaye atakayenitafuta tafsiri yake ataona bwana katika wimbo wangu mtu fulani anahitajika. Ndio maana kuta wimbo unafanya na Diamond sikufanya Lava Lava, nimefanya Lava Lava.
Yeah.
Wimbo Lava Lava sijafanya ZUCHU, nimefanya ZUCHU. Ndio maana kila mtu ana nafasi yake.
Yeah.
Maana msanii yote atakayekuja na wimbo mzuri, mkali, ndio maana ukiangalia hata jina lako kwa vizuri toka zamani, lakini sasa kaona kwamba na wimbo fulani Diamond anaweza kafiti, ngoja akae humo.
Yeah.
Kwa hiyo maana kila mtu tuangalie anafanya vizuri.
Ambayo ina noma hata kama mtu yuko Kings, yupo Konde Gang, next level.
Sasa inategemeana. Uko poa na bosi au uko poa na bosi?
Aha.
Sijamkera bosi wangu.
Ai.
Bosi sijamkera, eti nimemkere. Inategemeana. Kuna wasanii, ndio kuna wasanii wengine hapo kwenye lebo tunakutana tunasalimiana nini, lakini sio kwamba eti inategemeana na viongozi wetu juu alivyo. Ndio hivyo na mipaka. Sasa hata sasa hivi ukitaka kwenda labda nchi jirani, hata kama tupo nao karibu, lakini lazima uende na passport nini, upangiwe mipaka. Una maana?
Utaratibu.
Yes, kwa lazima angalie taratibu bwana. Kwa hiyo ndugu yangu mimi washikaji, lakini wakulungu wako sawa, kwa inabidi fika sehemu ya kazi ujue kwamba wewe ndugu yangu niangalie kwa jicho lingine. Heshima ifuate mkondo wake.
Yeah.
Yes.
Humu ndani tupo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Yeah.
Nitajie wasanii 7 ambao unawakubali kwenye game ya Bongo Flava.
Okay, for me nitaanza Diamond, Lava Lava, Mbosso, ZUCHU,
Namba 1, 2, 3, 4,
Bongo Flava, wengine wapo wengi wanafanya vizuri kina Jay Melody, Jay Melody, mwingine Jux,
5, 6.
Jux mwingine, Jux mwingine ila nawaza mwingine labda nitaweka hapo, mwingine nitaweka nani hapo, nafikiria Sorry, nafikiria mwingine hapa naweza nikaweka Jinako.
Yeah. Jinako.
Jinako.
Yeah, wow.
Nimehuzunika sana hujamtaja Queen Darleen.
No.
Sijapenda.
Sasa Queen Darleen nimemweka special kwa sababu nina project naye, kwa hiyo sitaki watu wamzungumzie tena, kumzungumzia tena itaonekana tushau attention yenyewe tena.
Okay. So kuna project.
Weka kwa kutulia.
Bana, kama msanii wako pendwa hajatajwa, kama msanii wako pendwa hajatajwa kwenye listi 7 ya wasanii ambao
Ai, subiri.
No, wengi sasa umetaja saba tu, wasanii ni wengi.
ndo nawaambia mashabiki. By the way, huyu anaitwa Bliss Viber Classic anasema huyu mwamba mkali na mkubali sana.
Asante sana.
Huyu anaitwa Ali Amise Yakub anasema D Voice Mozambique, utakuwa yuko Mozambique, Msumbiji.
Okay. Yeah.
Huyu mwingine akaandika D Voice, Allah akubariki zaidi.
Amen, jazakallahu khair.
Yeah, huyu anaitwa Santos Maja anasema good news.
Yeah.
Okay, mimi naelewa tu hivyo, umeelewa?
Yeah.
Huyu anaitwa okay.
Nani?
Sielewi.
Kuna mtu anasema tu anataka kutumia bia, sijui sasa kwa sababu ya ni bia inaenda kwa D Voice
au wapi?
Bana, tumemalizana na huu mchongo. Manager, hebu zungumza chochote kile kwa mashabiki wa D Voice, lakini pia kama management, alafu D Voice atazungumza kwa upande wake na mashabiki zake ili tumalize hapa.
Mimi naomba tu wasichoke kutusapoti. Bidhaa hii hapo, msanii hapo, ana talent, mwandishi mzuri, anajiamini, anaongea kwa kujiamini. Nafikiri watu wote hapo mmemsikia mwenyewe binafsi.
Watu wameshuhudia.
Yes, kwa kikubwa zaidi ni kumsupport tu kwa bidii zote, basi tusimwangushe. Kwa sababu bila wao hakuna D Voice. Yes, kwa upande wa sisi huku anajua mwenye tuko vizuri namna gani vipi.
Mbanga ziko vizuri.
Hatuna noma. Yes.
Una shughuli mbovu.
Bana, D Voice bana, bonga na mashabiki zako Tanzania na all over the places.
Ningependa niwaambie mashabiki zangu wote duniani, mimi nawapenda sana kwanza, nawapenda mno kwa sababu wananipenda sana, wanaonyesha love ambayo yani sikutegemea. Unajua nimeachia album lakini zikatoka album nyingine nini, nyimbo nyingi zimetoka, lakini paka kupambana kuhakikisha mdogo wao kipenzi chao nasimama pale nambari 1 ni kitu cha heshima.